Baada ya kutwaa na kupewa kombe rasmi kabisa, Dar es Salaam Young Africans hii siku ya leo wana shughuli ya kuanza kutoka jijini Mbeya kuelekea jijini Dar es Salaam, huku wakiwa na mwali wao ambaye wamemsaka kwa miaka 4 mfululizo na mwaka huu wamefanikiwa kumpata. Hii sio nyingine ni kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo leo hii Dar es Salaam Young Africans anatokea jijini Mbeya akuelekea jijini Dar es Salaam na kombe ambalo amekwisha kukabidhiwa rasmi baada ya kuweza kutoa kombe hilo, huku akipokea zawadi kubwa sana ya milioni 600 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa tunakusogezea habari kubwa sana hii siku ya leo ambayo inahusiana na usajili ambao wameufanya miamba ya soka ya nchini Tanzania. Hapa tunawazungumzia washindi wapya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans. Ebana, Yanga wamefanya kitu kikubwa sana hii siku ya leo na ni kitu kikubwa cha kihistoria kweli kweli baada ya kufanya usajili mkubwa hii siku ya leo. Hii ni baada ya kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kutua airport, lakini kitu ambacho kimeonekana ni kwamba airport wameweza kumpokea mchezaji mwingine ambaye anatokea nchini Kongo. Huyu sio mwingine ni mchezaji ambaye ameonyesha makali kweli kweli, ni beki ambaye ni mzuri sana ambaye anakuja kuziba nafasi za baadhi ya wachezaji ambao wataachwa na Dar es Salaam Young Africans. Tunakumbuka Yanga wanataka kuboresha kikosi ili kufika mbali zaidi kwenye mashindano makubwa sana ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa Yanga leo wameweza kumpokea mchezaji Joyce Lomalisa kutokea nchini Kongo, ambaye mchezaji huyu ameweza kuwa amecheza sehemu nyingi kweli kweli. Isitoshe ameweza kuchezea ligi kuu nchini Ureno bila kusahau nchini Misri. Sasa wananchi Yanga wameamua kumpa kandarasi ya miaka 2 beki kisiki Joyce Lomalisa. Unaweza ukashangazwa na jina lake kutokana na kwamba jina hili linakuwa kama halieleweki vile, lakini Joyce ni jina la kawaida pale nchini Kongo. Hata ukiangalia kwenye nchi nyingine kuna mchezaji anaitwa Angel Di Maria, kwa hiyo ni jina la kawaida sana ambapo Yanga wameweza kumsajili bwana Joyce Lomalisa. Ebana, huu ni moja ya usajili mkubwa sana ambao Yanga wameufanya, na hii siku ya leo wanasherehekea pamoja ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mchezaji huyo mpya ambaye wamempokea hii siku ya leo. Tunaweza tukasema kwamba ni usajili mkubwa sana ambao Yanga wameufanya, na tuna uhakika kwamba Yanga msimu unaofuata wataweza kufanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa kutokana na kuweza kufanya sajili nyingi sana, huku Aziz Ki akiwa njiani kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga na miamba ya soka ya Tanzania ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana na tukutane wakati ujao. Uwe na siku njema.